Bana, hivi unajua kama ndoa ya Rayvanny na Paula imeahirishwa eh? Rayvanny ameyathibitisha hayo kwenye moja ya interview zake alizozifanya nchini Kenya, bila shaka kwa sababu tunafahamu yuko kule Nairobi, Kenya pamoja na kipenzi chake Paula, unajua eh? Sasa ishu za ndoa bana ni miongoni mwa story ambazo zilikuwa zinazungumzwa sana, na ishu ilianzia pale ambapo Paula alikuwa zake Instagram siku ile Insta story, alikuwa na shauku sana ya kutaka kuzungumza na mashabiki zake kupitia maswali, na mashabiki kweli walifurahia sana ile time, ile moment ilikuwa njema sana kwao, kwa sababu tunaamini kwamba ni mastaa, unajua sometimes wanakuwaga na vitu, yani mashabiki tunakuwaga na vitu vingi sana vya kutaka kuvijua kutoka kwao. Kwa hiyo unapopata muda huo, basi unatakiwa utumie vizuri kweli kweli, na kila mmoja alikuwa huru kuuliza jambo lolote ile, na Paula akawa anajibu. Na miongoni mwa swali ambalo aliulizwa ni ndoa itakuwa lini, yani ndoa lini, alafu Paula akaandika pale akajibu tarehe 22 ya mwezi wa 8, mwaka hakuandika. Sasa watu wakasema 22 mwezi wa 8, ngoja basi tusubiri, kwa sababu ilikuwa ni sijui ni mwezi wa 8 mwanzoni vile ndo ilikuwa issue kama hiyo. Lakini tunajua, lakini ndo hivyo, tarehe 22 ya mwezi wa 8 ilikuwa ni siku ya jana na ndo ilikuwa birthday yake Rayvanny. Ina maana ndoa ingefungwa siku ya birthday, ama anazungumzia mwaka gani? Huenda ni makubaliano yao wao wenyewe, mke na mume ama mtu na mpenziwe, yani Paula na Rayvanny, kwamba wanajua kabisa kwamba tarehe ya ndoa yetu itakuwa tarehe 22 ya mwezi wa 8. Mwaka hatujui kama itakuwa mwakani ama ni vipi, na wameweka tarehe hiyo kwa sababu ndio siku ambayo alizaliwa mume mtu ambaye ni nani, kichwa cha familia ambaye ni Rayvanny, you can see. Sasa bana, mambo ni mengi sana, watu huenda walikuwa wanasubiria kwa sababu vile Paula alisema tarehe 22 mwezi wa 8, kwa jana hivi kapita kapa. Na Rayvanny katika mahojiano yake amesikika akizungumza kwa habari ya ndoa kwamba still loading, yani is still loading. Aliulizwa pale kwamba ndoa ni lini kwenye ile interview yake, akasema ndoa is still loading, lakini soon tu atasema kwamba itakuwa ni lini. Kwa hiyo hatujui kama ni mwaka huu ama ni mwakani, lakini kwa vile ambavyo tulikuwa tunafikiria labda inaweza ikawa mwaka huu, hapa sidhani kama kuna dalili zozote. Na hii interview ama kaka kipande kanakozunguka huko kamafanya watu wengi sana waweke mjadala kutokana na mitazamo yao tofauti tofauti, na kusema hapa tayari Paula amepigwa, kwa sababu watu walikuwa wanasema hapa mkitaka tuamini basi fungeni ndoa. Na kuna siku Rayvanny aliposti, Rayvanny aliposti kwenye Insta story yake Instagram huko akasema kwamba I can't wait for my wedding.
Na kuna siku.
Sasa lile jambo pana lilipagawisha watu wengi sana kufikiria kwamba huenda ndoa jamani iko mbioni kuja. Yani mtu akishasema kabisa kwamba jamani, yani anakuwa so excited, yani anakuwa na shauku sana. Sasa mtu anaposema hivyo huenda labda mipango zile process tayari imeshaanza kuzifanya na issue nyingine kama hizo. Kwa wengi sana tuliamini kwamba ili jambo linaweza likafanyika hivi karibuni, lakini Rayvanny hapo kama anavyosikika anasema kwamba still loading, hatujui itaload mpaka lini, inaweza ikaload forever hiyo, na mpaka sasa hivi hatujajua sababu za kuhairishwa kwa hiyo ndoa. Lakini kabla sijadadavua vizuri, kitu kingine ambacho amekizungumza kuhusiana na Paula, nilisikia akiulizwa kwamba yani Paula wewe unamuonaje ama yukoje? Akashusha masifa yake pale kwa Paula, akasema she's pretty and intelligent na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo amemsifia sana kumwambia pretty, tunafahamu Paula ni mrembo, lakini hapo kwenye intelligent hapo, intelligent means mwerevu, yani mtu ambaye ni muelewa sana, mwerevu hivi, unajua. Sasa ni jambo ambalo watu wamelidisi ukasema hapana, Paula mwerevu hapa umetupiga tena. Bana, yani katika interview yake Paula amepigwa pale, ama sisi pia tumepigwa wote kwa pale ambapo aliposema kwamba ipo siku tatuzungumza kwamba ndoa ni lini, wakati watu walikuwa wanafikiria kwamba iko mbioni kutokana na mbwembwe zao zile wanavyo zipostigi huko, na yule alisema tarehe 22 mwezi wa 8, huyo akasema I can't wait. Jamani, jamani, sasa hatuwezi kujua sababu iliyosababisha hii ndoa kuahirishwa kwa kweli, labda ni kwa sababu ya huo ujauzito. Well, labda kwa sababu ya huo ujauzito wake Paula ambayo inasemekana. Kwa hiyo labda walikuwa na process hizo, alafu ndo vile mimba ikaja bahati mbaya, kwa huenda wanasubiri labda mpaka Paula atakapojifungua, ama ni kitu gani ambacho kinasubiriwa hapo hatujui. Lakini unajua bana, mengi huwa yanatokea, so kila jambo ambalo unalipanga linaweza likakamilika vile vile. Changamoto ni nyingi sana. Kwa huenda ni kwa sababu ya huo ujauzito, anasubiri mpaka ajifungue, ama huenda kuna vitu tu ambavyo havijakaa sawa, kwa hiyo hawezi kataja tarehe Wakati anajua kabisa akitaja hiyo itakuwa haina uhakika, kwa bora tu atulie mpaka pale atakapokaa tena na kujadili, then atakuja kuliweka wazi mwenyewe. Lakini unafahamu pia hata Baba Levo kuna siku alikuwa anazungumzia kwa habari ya Paula pia pamoja na Rayvanny. Alimzungumzia Paula akawa anasema kabisa kwamba Paula alikuwa ni mtu ambaye anatematema mate kichefuchefu. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida tu hizo ni dalili ambazo zinaeleweka kwa za mtu mjamzito. Kwa hiyo akasema kabisa kwamba kwa macho tu mtu unaelewa japokuwa hatujampima. Kwa naye pia amedhihirisha. Unafahamu hao WCB ni watu ambao huwa wanakaa wanakuwa pamoja muda mwingi, na kama unavyofahamu Paula naye ni kama yupo kwenye hiyo familia, na maana popote atakapokuwa Rayvanny hata Paula pia anaweza akawepo na watu wengine wa WCB, na ndio maana inatokea hivyo na issue nyingine kama hizo. Ndio maana kuna siku pia Rayvanny aliposti picha akiwa na Paula, alafu Diamond Platnumz akaenda pale akaweka comment yake. Kwa hiyo wanaelewa kabisa, na hata hivi kwenye birthday ya huyu hapa Rayvanny, Kajala alivyoposti pale, unaona alivyoposti pale, alivyomuishi Rayvanny akamuita son, nikamwona Babu Tale pale ameenda akaandika kwamba akaandika mkwe ya taifa. Kwa hiyo unaona kabisa ni watu ambao wanajuana na wanajua kila kitu ambacho kinaendelea, na unaona kabisa kwamba hawa watu kweli wapo kwenye mahusiano ambayo serious. Kila mmoja userious wa mahusiano ya Paula na ya Paula pamoja na Rayvanny wanaosema sana. Na kwa habari ya ndoa hapa ndio shida iliyopo. Lakini pia Baba Levo alimshauri Rayvanny akasema hapana, wewe kuoa bado. Yaani hebu subiri subiri. Lakini si huyu tu, kuna hata nani Dulla Makabila kuna siku alikuwa anazungumzia issue za Rayvanny, anasema Rayvanny sio muoaji. Yani sio muoaji. Sasa tuelewe lipi? Na maana Rayvanny hawezi akamuoa, ama ndio vile anafuata ushauri wa Baba Levo ama wakubwa zake wamemshauri. Unajua bana, kwenye mahusiano yakiwa mapya mapya hivi, unaona kabisa unaweza ukachizika alafu ukafanya vitu ambavyo yani ukafanya vitu kwa haraka haraka bila kukaa kabisa na kupima maamuzi yako. Kwa hiyo huenda wale wakubwa ambao wanajua haya mambo walikaa naye Rayvanny akamwambia embo tuliza mihemko yako, hebu tulia tulia kwanza. Unaweza ukafanya jambo afu ukaja kulijutia baadaye. Mnatakiwa mkae mjuane vizuri na issue nyingine kama hizo. Yani bado bado kabisa, yani bado kwa habari ya ndoa, hebu tulieni kwanza. Kwa hiyo huenda Rayvanny amesikiliza ushauri wa sehemu nyingi nyingi, au labda kuna vitu ambavyo haviko sawa kifamilia na issue nyingine kama hizo, na ndio maana labda ameahirisha haya mambo ya ndoa mpaka pale watakaposema tena. Kwa ngoja tusubiri jamani, maana hatuwezi kuwa na haraka haraka kwa sababu mwenyewe ndo amesema hivyo. Lakini habari nyingine tunaona kabisa ni bado wako pamoja na penzi lao bado linaendelea kusonga mbele, kiasi cha kwamba mpaka watu wanamuonea huruma sasa Bi Fayma na kusema kwamba da, hivi Fayma, kwa nini usitoke kwenye mitandao kidogo ili uwapishe watu, kwa sababu inaumiza sana unajua. Lakini ndo hivyo, mtu kisha move on bana, ya mengine anakuwa hata kama yani hayakuumizi. Tunaona jamani, wote tunapitia maumivu, lakini end of the day ukishakubaliana na hali halisi, hata kama ukimuona mtu yuko na ukimuona yule ex wako yuko na mtu mwingine, unaona tu ni maisha kawaida, japokuwa jamani kweli kuna kitu huwa kibogo tu, yani automatically lazima umie kidogo, lakini anyway ndivyo maisha yalivyo. Kwa ngoja tuone hiyo siku ambayo Rayvanny atazungumza kwa habari ya ndoa tena yake pamoja na Paula. Hatujui ni lini, lakini Paula alituambia tarehe 22 ya mwezi wa 8 ya mwakani ama ni vipi, lakini ngoja sasa hivi nikupitishe kwenye comment kwa sababu nimemuona pia hata Jema Udaku ni, I mean Karima Story ni miongoni mwa watu ambao waliriposti ile interview ambayo Rayvanny alikuwa anauhojiwa pale akiulizwa kwamba ndoa ni lini, akasema still loading. Hapa Karima Story aliposti then akaandika hapa Paula kapigwa kuhusu ndoa, anapata kigugumizi, hakuna ndoa hapa. Unaona, ndo watu wengi sana waka comment. Huyu hapa akasema na hapo kwenye intelligent katupiga, yani pale ambapo alimsifia Paula, she's pretty, she's intelligent, anasema hapo kwenye intelligent bana, hapo hapana katupiga. Kwa watu hawataki kuelewa kwamba Paula ni mwerevu. Unajua bana, mtu hauwezi ukamjua kama hauishi naye. Yaani mtu kwa kumuona tu hivi unaweza ukamtafsiri vingine kabisa, lakini ukishaanza kuwa karibu naye kuna vitu vingi sana ambavyo utaanza kumjua na kusema da, kumbe huyu nilivyokuwa namfikiria sio. Kwa watu wengi sana wanamuona kama Paula si, yani kichwani hazimo kwa sababu tu ya kufeli vile form 4, yani sio intelligent kama vile ambavyo Rayvanny amemsifia hapa. Lakini Rayvanny ndo mtu ambaye anaishi naye sasa hivi, yani muda mwingi yuko naye. Kwa hiyo huo intelligent anaozungumzia hapo huenda hajaekti, ni vile amemzungumzia vile ambavyo anamfahamu yeye, kwa sababu yeye anakaa naye sana kuliko sisi ambaye tunamuonaona kwenye mitandao. Alafu vile vile kufeli shule sio kufeli maisha.
Tunaweza yani ni mambo ya kawaida tu huwa yanatokea, unajua, yani ni issue za kawaida sana sana sana. Unaweza ukafeli form 4 na issue nyingine kama hizo, lakini kichwani sio kwamba ulikuwa hauna kitu. Mengi sana unajua huwa yanatokeaga kwenye mtihani, na mtu kufeli sio kwamba huwa unatarajia, yani vitu tu vinaweza vikatokea. Kwa hiyo huyu hapa mwingine akasema uzuri Paula hajasema kama anataka kuolewa au ataachwa, anaenjoy tu maisha yake. Mwingine akasema intelligent, tangu lini Paula akawa mwerevu? Mwingine akasema naiomba serikali ingilie kati kwa wanaume wanaochezea watoto wa watu kisha kuwabwaga. Tumeyaona kwa Sepenga na Sadala. Huyu hapa mwingine akasema sijui anajikuta nani na hizo minywele aliyosuka. Huyu hapa anasema hawezi kumuoa huyu, anamchezea tu kwa sasa, akisha Anyway, huyu hapa akacomment hapa akasema intelligent where, who, when, but why. Mwingine hapa akaja akacomment akasema kwamba intelligent ana zero, dunia ni shushe jamani. Huyu hapa anasema intelligence, wi nimecheka hadi nimenanilia. Mwingine hapa akasema hata nyie hatujui kama anyway. Mwingine hapa akasema Kiingereza hakipandi umo na muonea huruma. Huyu hapa anasema tumepigwa intelligent. Unaona. Mwingine hapa alicomment hapa akasema intelligent na kafeli form 4 maskini kalizungusha kasifuri, na watu wengi sana hapa wame. Huyu hapa anasema kweli shoga yetu kapigwa, na ishu nyingine kama hizo. Huyu hapa akasema Rayvanny kamweza, hapendi umbea kama mlivyozoea, kawaweza, yani hapendi umbea kama mlivyozoea, mambo yake ni kimya kimya. Huyu anazungumzia kwa habari ya kwamba huenda Rayvanny ameamua kusema hivyo tu kwa sababu hataki watu wajue. Maybe anataka surprise, sababu sio kila kitu ambacho mtu lazima ukijue. Kwa hiyo ameona kabisa kwamba hapa nikisema tarehe ama nikisema siku ya halisi ya ndoa nitawafanya watu sijui waweke sana attention, lakini mimi ngoja tu niseme sijui. Kwa hiyo huenda wanajua hapa kuna mawili, huenda haijahairishwa, huenda ipo hivi karibuni, lakini ndio hivyo hataki ile kumwaga mchele kwenye kuku wengi na kutuambia kwamba eti ipo siku atakuja kuzungumza kwamba ni lini. Anyway, ngoja tusubiri itakavyokuwa, lakini hiko ndo miongoni mwa vitu pia ambavyo vinaendelea huko kwamba Paula jamani na Rayvanny ndoa yao still loading, na loading mpaka lini hatujui, lakini wenyewe wahusika wamesema watakuja kutuambia. Unafikiri ni sababu gani zilizomfanya Rayvanny ahairishe hiyo ndoa ama isogeze, wakati alikuwa vile anasema I can't wait, I can't wait. Je, ni nini hiko? Ni ujauzito wa Paula ama ni nini? Hebu drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe.